Karibu Mnakaya TV. Siku ya leo na jioni ya leo kikosi cha Yanga SC kimeweza kukagua uwanja kwa ajili ya mechi ya siku ya kesho. Rasmi ni nusu fainali ya Ngao ya Jamii ambayo Yanga SC itaweza kukutana na AZAM FC, ambapo mechi hiyo inafanyika majira ya saa 1 kamili za jioni katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Hii ni Ngao ya Jamii ambayo itahusisha Yanga SC dhidi ya AZAM FC, ambao ni mchezo wa nusu fainali ambapo inategemewa kuwa mmojawapo ambaye atafaulu mechi hiyo au atashinda mechi hiyo atakutana na mshindi kati ya Simba au Singida Fountain Gate, ambayo mechi hiyo ya Singida Fountain Gate na Simba SC inafanyika siku ya tarehe 10 jioni majira ya saa 1. Naam, siku leo Yanga SC kupitia wachezaji wake imeweza kukagua mchezo, imeweza kukagua mechi ya kesho, mchezo rasmi, na pia imeweza kukagua uwanja ambao utatumika kwa siku ya kesho, ambapo kikosi kimeweza kutembelea na kukagua uwanja wa Mkwakwani tayari kwa maandalizi ya mchezo wa kesho wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Ni kupitia ukurasa wa Yanga SC wa Instagram umeweza kuthibitisha hilo, kama unavyoona pichani, au ni baadhi ya wachezaji ni Abutwalib Mshery akiwa na Skudu na wengineo ni Dr. Lydia Ucho, Kennedy Musonda na pia Mudathir Yahya, Jonas Mkude, Jesus Morocco, Bakari Nondo Mwamnyeto, Shuboy akiwa na Gift Mauya, Dennis Nkane, Gift Fred huyu ni beki kutokea Uganda na wengineo wengi, na pia viongozi na pia makocha. Benchi la ufundi kwa ujumla limeweza pia kukagua uwanja wa Mkwakwani kwa ajili ya mechi ya kesho. Naam, ni mechi ambayo inatazamiwa kuwa na mvuto na pia kuwa na ushindani wa hapa na pale. Ikumbukwe mchezo uliopita, mchezo wa mwisho ambao waliweza kukutana Yanga SC na AZAM FC ni mchezo ambao wa shirikisho fainali, ambapo Azam waliweza kufungwa goli 1 na Yanga SC kupitia kwa Kennedy Musonda, na Yanga waliweza kubeba kombe hilo. Je, mchezo wa kesho utakuwa na mvuto gani na utakuwa na mambo gani? Dondosha komenti yako hapo chini. Aliyekuandalia maudhui haya ni Majalio Mnakaya kutoka Mnakaya TV. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuwa mwanafamilia wa habari zetu. Tunakupasha habari za michezo na burudani wakati wote. Karibu Mnakaya TV.